Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kenya iliungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya afya ya mimea ambapo shirika la ukaguzi wa ubora wa mimea nchini yani KEPHIS liliandaa kongamano la wadau katika sekta ya maua kutathmini mafanikio kwenye sekta hiyo. Kongamano hilo lilifanyika kwenye makao makuu ya KEPHIS hapa Nairobi na liliangazia tishio linalotokana na mdudu hatari wa false codling moth ambaye amesababisha soko la Ulaya kuweka masharti madhubuti ya kiafya kwa wauzaji. Mkurugenzi wa KEPHIS Daktari Isaac Macharia amewataka wakulima wa maua kuwa waangalifu ili wasipoteze soko la zao hilo Ulaya.
We are living in a time when we have been faced by issues of climate change. And climate change has also come with emerging pests and diseases. The issue that we are talking about here, about the false codling moth, it wasn't a big issue a few years back. So we have issues of emerging pests and new pests have come, but also the pests that we have been having here are changing behavior.
To make sure that we don't lose one of the most critical markets. You know that Kenya is the home of the world's best grown flowers. We don't want to lose that position.
Tunafanya ukaguzi wa ubora wa mimea na tunahakikisha kwamba tunazuia mimea, magonjwa ambayo hayako katika nchi hii isiweze kuletwa.